Kwa majina naitwa John Laurent Rugina aka Profesa Kasongo. Mimi ni mwenyekiti wa jimbo la Manyoni Mashariki. Mimi ni mpiga kura halali kabisa. Leo ni siku ya kipekee kabisa ambayo sisi kama viongozi, kama wajumbe wa mkutano mkuu tumeweza kukutana hapa mkoani kwa ajili ya kutoa kauli moja tu ya kumsapoti Tundu Antipas Lissu kuwa ndio mwenyekiti wetu mtarajiwa. Kwa nini tunamtaka Tundu Lissu? Ni kwa sababu kwanza hotuba zake, tumesikiliza hotuba yake. Anasema atakaposhinda kuwa mwenyekiti, cha kwanza atahakikisha fedha zile zinazopatikana kwa tunazopata kwa wafadhili wa michango, zile fedha za kadi zitakuja huku chini. Sisi huku chini ndio tunayopata tabu. Sisi tunafanya chaguzi za serikali za mitaa au za serikali kwa kuchangishana sisi wenyewe mifukoni, tunakamata, tunauza mifugo, tunafanyaje? Unaona, hatujawahi kuona hata shilingi 100 kutoka makao makuu. Kwa hiyo huwezi ukaacha kumpigia kula kiongozi anayekuambia zile fedha zije zifanye kazi ya chama huku chini, alafu kampigie kula mtu ambaye yeye fedha zake zinaishia huko huko juu na watu wake. Huku chini tunaambiwa kunja ngumi, komaa kamanda, ni kaza kujitolea. Sasa yeye kunja ngumi, sisi tunakunja ngumi, yeye anakunja mkwanja. Hiyo biashara sisi tumesema hatutaki, tunakwenda na Tundu Antipas Lissu pamoja na Heche.
Kwa majina yangu naitwa Mika Isaya Muna, ni katibu wa jimbo la Singida Kaskazini. Mimi kama mjumbe mpiga kura mkutano mkuu tarehe 21, kura yangu nampa Mheshimiwa Tundu Lissu. Nina sababu ya kumpa Mheshimiwa Tundu Lissu kura kwa sababu Mheshimiwa Tundu Lissu kwa misimamo yake, akisema jambo ndio ni ndio, akisema jambo hili ni hapana ni hapana. Kwa sababu kwa siasa tulizozizoea kipindi cha Mkapa, Kikwete ziko tofauti na siasa za muda huu. Siasa za muda huu zinahitaji mtu mwenye maamuzi sahihi ambaye anaweza kutusogeza mahali hapa tulipotoka. Na mara nyingine Chadema tunasema ni chama cha demokrasia na tunahitaji mbadala. Mwenyekiti aliyopo madarakani ambaye anaenda kumaliza muda wake tunamheshimu. Ni kweli ameshakuwa mwenyekiti kwa muda mrefu, kwa mahali alipotufikisha bado tunamheshimu, lakini tunamhitaji amwachie kijana Mheshimiwa Tundu Lissu aongoze hili jahazi. Ana uwezo wa kusimamia sera na kutupeleka mahali ambapo tunaotazamia. Ninaamini Mheshimiwa Tundu Lissu akishapata mwenyekiti, hakika 2025 tunaenda kuitoa CCM madarakani, kwa sababu hatakubali uchaguzi uendeshwe bila tume huru. Atakuwa na maamuzi kutupa mori namna gani tufanye, tusukume tupate katiba mpya na tupate tume huru. Hayo Mheshimiwa Tundu Lissu anayaweza. Kwa hiyo mimi kama mpiganaji nitaendelea kumtafutia kura usiku na mchana mpaka tarehe 21 tunahakikisha tunashinda kwa kishindo. Hata tukienda kwenye makamu mwenyekiti bado naona kijana anayenyemelea ambaye ameshachukua fomu, ndugu Heche, na mimi namwamini akiwa makamu wa Mheshimiwa Tundu Lissu atafanya kazi. Kipindi cha mwaka 2010 amefanya kazi kubwa sana na amekuwa mbunge, amekuwa diwani. Kwa hiyo hao wote tunawahitaji. Naomba wapiga kura wengine, jamani, msipoteze kura. Nani mwenyekiti mpeni Tundu Lissu, makamu wake mwenyekiti mpeni John Heche. Hao wanatosha kutufikisha mahali papo salama.
Jina yangu mimi naitwa Saumina Bakari Kineke, ni mjumbe wa kamati tendaji jimbo la Singida mjini. Sisi kama wanachama wa hapa Singida mjini tunatoa tamko letu leo kwamba sisi tunaenda na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa sababu kwanza ni kiongozi ambaye ana busara, ni kiongozi anayejua nini anafanya ndani ya chama, ni kiongozi ambaye ni mvumilivu. Tunapambana sana huku chini, tunapambana juu ya kuendeleza chama chetu, lakini kuna wenzetu ambaye tayari wana maslahi juu ya chama chetu, ila sisi tumesema tunaenda kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kiongozi wetu tunaenda naye ni Mheshimiwa Tundu Lissu.
Jina naitwa Daniel Ismail Mandi, ni mwenyekiti wa jimbo la Singida Magharibi, ni mpiga kura. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa kuwapata viongozi wa kitaifa na ngazi tofauti tofauti. Viongozi wote wa kifupi, wote ni wanachadema, wote ni kundi letu. Tunakwenda kusikiliza kipi ambacho ama yupi ambaye anaweza kutuvusha katika awamu hii. Ni kweli mengi yamepita, tuwezi tukabeza viongozi wale ambao walikuwepo wametufikisha hapa, Na sasa pia tunahitaji mtu atakayetuvusha hatua hii kwenda hatua nyingine. Yoyote ambaye atakayepita, itakuwa falsafa yetu ya chama chetu imeweza kuactivate, sote tutamuunga mkono, lakini viongozi wetu wote ni wazuri na wote wanastahili hiyo nafasi, na ndio maana wamegombea, isipokuwa tunahitaji ya mahitaji ya kumchagua yule atakayetuvusha ili kufikia malengo yetu makuu, ambako binafsi mimi niseme namuona Mheshimiwa Lissu ana sifa ya kuweza kutuvusha ng'ambo ya pili, ambako tunahitaji kufikia malengo yetu makuu, ambako ni kushika dola.
Naitwa Shabani Huseni, ni mjumbe kamati kuu taifa, mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni. Mimi ninaweza nikasema kwamba ninaweza nikamfafanua Lissu. Lissu ni mtu mmoja ambaye ana msimamo. Kama ni mtu mmoja ambaye mwenye msimamo, kwa hiyo ninaweza nikasema namuunga mkono na ninaweza nikasema nampa kura yangu kama mjumbe wa kamati kuu taifa, kwa maana ya kwamba wanachama ambao wameniamini kunichagua mimi. Kwa hiyo nimechukua maoni ya wanachama ili kuweza kuwakilisha jina ambayo wanamkubali Antipas Lissu. Kwa hiyo naweza nikasema mimi namuunga mkono Lissu na kura yangu ipo, na kupitia wajumbe wote walionituma wanachama na kwenda kumpa kura Lissu.